Hello guys, welcome back. And on this video, we are going to talk about Uber business in Kenya. The truth drivers must know. Some of the truths you don't know. And this one, before you join Uber, please check on these things that I'm going to talk about. And even if you are a driver and you feel you are making losses, here are some of the things you should change. Here are some of the things you should work on. Many people think driving with Uber is easy, easy money. You know, most drivers at some point they feel like driving Uber is just an easy money. You just go fetch the money and come back home. But the truth is, if you don't understand the business, you can work the whole week and still make very little profit. Working here the whole week for nothing is very easy. You find yourself paying the bill or even paying the partner, then you end up with nothing. But you've been very, very busy the whole week. So in this video, I'm going to give you some of the most important things that you should check on so that you don't work for nothing. Today, I will explain how the Uber business really works and how drivers can maximize earnings. On this video, we are going to talk more about how you can maximize your earnings and how you can boost your earnings. Unaelewa? Njia za kujiongezea mapato. You make sure that most of the money that you work for, the bigger percentage also comes your way. Number one, Uber is a business, not just driving. Understand that very well. Many drivers think Uber is just about picking passengers and dropping. Umeona, eh? Unaona watu wengi uniambianga, "Hey, Max, sasa unasema kazi ya Uber inachosha aje ama utaki tuingie?" Mazee, Uber inataka ujanja na inataka hesabu mbaya. And here are some of the hesabu zenye naenda kukupea mbaya sana. But successful drivers know it is a business that requires strategy. Wale madereva washakuwa hapa wanaelewa. Unajua mi nikiingia hii kazi nilikuwa nashindwa, ai, mi nimeingia kazi usiku, napata madereva wengine wamelala kwa gari around saa 6, saa 7 wamelala. Nilikuwa nafikiria, hey, mi siwezi toka kwangu nikuje kulala, mi heri nifanye kazi. But nowadays with experience I've come to understood them very well. I understand those drivers very well. Kuna kitu wanafanya au madereva, na wengi wao wako na magari za kitambo, ni watu wamekaakaa. But successful drivers know it is a business that requires strategy. Choosing the right working hours. Elewa, usitoke tu ati wewe unalala mpaka saa 6, saa 4 ndio umetoka. Utakuwa unaenda kubeba machungwa tu, vitu za juu juu tu zenye watu wameacha. So strategize on your time, work on your time, understand when the business is good, knowing high demand areas, understand high demand areas, areas zenye hata ukienda time busy iko chini uko sure. Understanding busy areas, high demand areas is one of the best. Na usichome utoke Ruiru uende West ubebe Ruabe. Bolt haitambui, itakupea kazi ya so mbili na umetoka Thika. Usichome, find a way of getting there without losing. Knowing high demand areas, controlling fuel. Hey, you have to control your fuel. And hiyo pia tunaenda kuongelea. Kuna madereva wana misuse fuel. Kidogo kidogo umebeba anko yako, kidogo umebeba anti yako, ndio uingie kazi. Mara unapeleka watoto shule nini, you are losing. Hiyo kitu kidogo, tunajua gari ni yako, but even your children you should just serve them once or twice. Kidogo tu ile wajue daddy ako na gari. If you drive blindly, the app will control you instead of you controlling the app, controlling the business. Eh? Wewe, kwanza Bolt. Hey, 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 hey. Bolt app, sometimes you realize that if you don't refuse some rides, you will work for free the whole day. And that's why sometimes I've always told you that Uber earnings is very, very tough to understand because it depends on the rides you completed. There are some rides that are high profitable and some rides that it will just give you a return of your fuel. So sometimes you need to strategize and understand which one is profitable and which one is free. If you don't understand these things that you are just accepting rides, sometimes you may suffer. You might suffer big time. Na hiyo imeramba madereva wengi. Eh? Hiyo Bolt watakucontrol. Wewe utakuwa unapelekwa Eastlando because you are very flexible.
So understand this. Number two, work during high demand hours. Nishakwambia high demand hours lazima uelewe, na hapa naenda kukwambia not all hours are profitable. The best times in Nairobi are usually early morning, 5 a.m. to 9 a.m. Hiyo masaa ukikosa, hey, buda, umekosa siku. 5 asubuhi to 9 kama we ni wa kurauka asubuhi. Evening, jioni, rush hour hii sasa ni ya watu wa kuingia usiku sako, unafaa unaanza hii masaa. Unaona? Evening rush hours 4 p.m. to 8 p.m. ya usiku magizani sasa. Na kama we ni dereva wa mchana pia unaweza combine both rush hours. If you combine both rush hours, you will earn well. Also weekend nights. Weekend nights, in fact, nowadays I feel like working on Saturdays is not friendly for me because most drivers are out on weekends. So sometimes Saturdays I always come back home. But weekend nights is so at least paying than weekdays. So if you can work overnight, you should depend more on weekends. Those who are working also part-time should depend on weekends if you can work at night. Driving during low demand hours waste your fuel and time. Mazee, uko Eastlando umebeba so mbili kwanza sahii Utawala ni ngori. Eh? Utawala Kigwathi Road imefungwa, unazunguka alafu unapewa 220. Amepata promo 180. Which kind of nonsense? Eri uzime hiyo hapo tulie. Eh? Itakuwaste your time, gari unaharibu kwa mashimo nini nini. Kuna area zingine mi sibebi hizo 180. Number 3, control your expenses. Control hii sasa ni personal. Si ati we unapata 100, ushakula 40, umepata 100, ushasaidiana na 100, oh, umepata thao, oh, umefanya nini? Control your expenses. And here are some of the things that you need to control so that you make sure that your expenses are well checked on. Profit in Uber is determined by how well you manage your expenses. Vile una manage expenses, hiyo ndio ina matter. Hata ukienda kubuy spare juu wewe uko na gari, wewe fundi akisema thao thao tu. Eh? Sometimes inabidi ubargain mazee. Piga hesabu, upate ule fundi anakuelewa, ukisota anakunini, ukiwa poa pia unamlea. Si ati unakazia fundi sana. So sometimes managing your expenses will determine your profit. Number one, major costs. Major costs that you should check when customizing your cost. Eh? Fuel, mafuta usicheze nayo ati ukifika home tena uko na maraundi kadhaa. Hiyo fuel ni ngori. Kwanza huku mtaani, hiyo kuzunguka inakunywa kukunywa. Your fuel, car maintenance. Make sure the car is well maintained and also you find the cheapest spares if possible. Tembea utafute spare, good dealers and good mechanic. Find a good mechanic. Mechanic nawaambia, mechanic anakurudisha mawe. Kuna wale wanalipisha XP na kazi hafanyi, anakuuzia spare zingine zimetumika, itakuramba very bad. Commission taken by the app. Now, sometimes you realize that the app has, they have taken around 25%, but what you are earning is less than what they have taken. This you have to work on it by reducing free jobs. These jobs that are low income, that are giving low profits, like the ones I've told you, bad roads and all that, reduce them. Sijasema uache zote, ukiacha zote kampuni inaweza dedi. Sijasema uache zote, but reduce them juu si wewe peke yako kampuni inakutegemea. Enda zingine, zingine kataa hivyo hivyo, ukichanganya. Unachanganya kamera na nini? Kwa watu wa mtumba wanaelewa. Kamera unachanganya na hizo zingine matumbo na maisha inasonga. Customer anakuja na beba mbili, moja mzuri, moja mbaya. Combine. Work on these ones as you can. Fuels. Wacha kunini, kutumia mafuta vibaya. If you don't control expenses, Uber becomes a job instead of a business. Elewa, umekuja biz mazee. Huku unakuja biz, hujakuja kutufurahisha, kutuonyesha uko na gari. Na kama ungekuwa na gari haingekuwa kadudu. Hii si gari yako. Hii ni gari ya kazi. Hii ni biashara. Huwezi chezea duka. Ushaiona mwenye duka akipeana maswiti bure? Wakati umebebana bure unatembeza watu mtaani, ni kama mwenye duka anapeana switi. Bro, utasota na hiyo gari itazoeka na utawaona hapo. Number 4, Choose the right car. Hey, wacha kuendea gari unapenda, endea gari itapiga mboka, bro. Endea gari itapiga job, gari uko sure itarudisha do yako. Na kwa biashara unaangalia do yako itarudi na siku ngapi, wiki ngapi, miezi ngapi. Keep that in mind. Wacha kuendea gari ati hii gari ndio napenda, ndio iko kwa roho yangu. Unaendea gari kubwa ati Nissan Note. Bro, Nissan Note kwa hii biz saa hii, labda pesa yako itarudi after 5 years. 5 years unangojea pesa irudi ndio uanze kutafuta profit. What are you doing, bro? Make sure some cars are better for Uber because they consume less fuel and maintenance is cheaper. Angalia maintenance ya hiyo gari, fanya uchunguzi before hata uende gari. Eh? Common choice in Kenya include Suzuki Alto, Nissan Dayz, Suzuki Wagon R, N-Wagon. The wrong car can destroy your profit. Wrong car can destroy your profit. Hiyo ndio nimekuambia. Eh? Kuna gari inakupotezea 100 daily. Eh? Kwa kila lita 10 unapoteza lita 1. Hiyo so mbili ukipiga miaka 3 umefanyia barabara kazi mbaya. Ukipiga daily so mbili, so mbili, so mbili, lita moja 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 ama 170 170, miaka 3 tangu umalize hiyo mkopo umeenda hasara times 4. So piga hizi hesabu, hesabu ndogo ndogo lakini muhimu. Unaona, endea gari ndogo. Ndio maana mi hutambua sana Kasongo, lakini hiyo gari kukosa kwake boot na venye unakaa na chini inanibo, lakini ni gari ingine kali sana. Suzuki Alto, one of the best. Also consider this one called Daihatsu Mira. Very economical, kanyepesi, spares available. That's a very good car. Na hizi gari kwanza Alto unaweza pata deal poa hata na 650K. 650K hiyo ni pesa unaweza rudisha hata na mwaka kama unajiendesha hiyo gari. Unaona? Ama mwaka na nusu ama miaka 2 uko sure umerudisha, uko kwa profit. Alafu mwaka moja tena unafanya nayo you double your profit maybe, or even you get 50% profit. Alafu unaiuza so tatu, si uko lembe? Si uko lembe mbaya, uko mafutani, unaona? Lakini history ya gari unaenda nayo miaka 5 haijarudisha do, mazee inabo. Number 5, avoid dangerous driving. Some drivers speed to compete for more trips. Unaelewa? Some drivers speed to complete more trips. But driving fast increases accident risk. Accident, utapoteza hiyo gari, utaikosa, utabaki zero na hata itakuacha na mashida kwa mwili, utakuwa umevunjika. Increases fuel consumption. Tumesema mafuta, petrol is one of the assets here. If you work on your fuels, the better. The earlier you work on your, wacha kukanyaga ni kama unamaliza, ni kama unakanyaga matatu. Matatu iko full tank na tena hesabu zake zishapigwa. Unaona? Also, it will damage your car. Hiyo mbio una dangerous driving, overspeeding will also damage your car faster. Hiyo gari itaisha miaka 2 uko na kitu ingine hakuna. Naona watu wengine wa loan after 1 year gari imeisha na bado unalipa mkopo, utabaki na nini? So work on these things to make sure that you enjoy the profit, because hii gari si yako. I've always told you, gari ya Uber si yako. Hii ni biashara, hii ni gari ya biashara. A smart driver always focus on consistency, not speed. Eh? Venye utatokea kesho ukiendesha gari vibaya ugonge shimo sahi na hii maji na hizi floods, si kesho huko mboka, alafu hiyo siku umepoteza dhao mbili, kesho tena utokee ufanye nini? Umepoteza, toka hapo. The Uber business can be profitable only if you treat it like a business. Understand demand, control expenses and protect your car. Hiyo gari ndio kila kitu. Bila gari we kuisha. Because in this industry, the driver who understand the system always make the most money. Maze, elewa business, jifunze, elewa. Na saa hii internet ndio hii tunaweka mavideo. Please subscribe to our channel for more. And also remember, I always upload these videos, these advices every day and every time nikizipata. Maze, chukua experience hapa ikusaidie, na pia always share with a friend, share our content, subscribe to our channel, leave us a comment. We nini unaona inakupelekanga hasara? Some of the few things that you feel zilikupeleka hasara ukiwa mgeni ama zinakupeleka hasara sahi already na umezipata hapa. Leave us your comment on the comment section. Thank you.